Yo, it's the Inspiring Family.
Side, mi nadai omelette.
Baby boy, ati unadai omelette.
Na ukinipikia omelette, sitakuja home late.
Ah. Na hiyo kipara yako yenye watu wana hate.
Utaweka lawama Sidem, nakuambia.
Hello guys, welcome to our YouTube channel. Niko hapa na Jamal. Hi Jamal. Hi. Yeah. Jamal is so happy today. Jamal umetoka? Kunyonya. Ametoka kunyonya, so ako happy. Jamal amekataa kuacha nyonyo kabisa. Amesema hizi atanyonya, atanyonya hadi aende shule. Sasa anataka simu ationgee na nyinyi. Ama unataka nini? Ndizi. Nikubaye ndizi. Nikubaye ndizi. Nikubaye ndizi. Na smart yako. Smarti, smart ya toto. Ndio toto. Smart ya toto. Acha vai. Acha vai mpya. Amelilia ndizi, ni shamba ya ndizi yake. Si ndio toto? Sana look smart. No bang. Nataka ya maluku. Kochoka huku chini. Ukikaa smart pia toto anakaa smart. Si ndio toto? Ndio toto? Hizo siku zote, si ndio? No bang. Siku zote ukae smart kama baba. So guys, leo nilikuwa na do kidogo. Nikamoja mara sikia poa, yani mboye tuluku hapo hivyo. Cheki. Nimechoka. Mtoto ako na kilo aje mingi. Kumbeba bado. Ako na ndizi yake, onyesha ndizi, nipe ndizi. Ah. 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 Hii ni kashata. Ah. Uninyima? Nipe. Ah. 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 Niube shati nne. Akae smart, hata kwa anapiga luku mbaya. Na mtu ya maana akae smart kama babake. Sasa nikipata do ndani by Sidem. Sasa Sidem nimchambulia pia akae smart kwa luku. Kukaa smart lazima. So guys, tumefika kwa nyumba. Ndio luku sasa JJ.
Toa hiyo ngozi hapo.
Ndio hizo. Akae smart. Ile nyale kwa amevalia nishamtoa. But imefungwa tu hapa na hizi. So guys, mtoto anakaa smart, anafurahisha, anapendeza siku zote, kukaa poa, kukaa smart.
Mati.
So guys, tumetoka huko choka huko chini. Ni mbali, si karibu, bado kupanda mlima. Tujapanda senke. Tumeenda hivyo tu mguu kabariang. Nimechoka mbaya, unaona vile nimesweat. Pande huo mlima nimebeba tena vitu, but tumefika poa. Jama amesikia poa, mbaya mandizi akasikia fine, Luku akasikia fine. So guys, bado vlog ijaisha. Stay tuned. Keep it WanatifamilyTheInspiringFamily. So guys, juu tuko na karai moja, Sidem ameanza kufua nguo. So hii ni round ya kwanza, ashafua, ameziweka hapa, tunaenda kuanika huko juu rooftop. So ndio tuna karai ingine, nimemwambia ziweke hapa zote, nizifunge na hii nini, zibebe, tukaenda tukaanike naye. So guys, leo bado Sidem anafua nguo zote. So guys, get ready with Sidem. So guys, hizi ndio nguo Sidem anafaa kufua, zingine ziko nje, so mimi nafua viatu hizi. Tuna mimi hata nifue nimsaidie, so lazima tusaidiane, lazima usaidie mtu wako. Hizo nguo zingine ndio hizo, hizo ni safi. Nafaa kubeba nipeleke rooftop. So remember to help your wife. Chini ndani muone Sidem akifua, come with me. Ndio Sidem guys. Hizo viatu hapo. Sasa tunafua si wote. Maji inaingia.
Si wote, unaanika.
Mimi naanika but nafua viatu.
Oh, viatu.
Yeah. Mfanye usafi tukienda vitu zetu guys, Kamulu. Zipate keja ni safi.
Zifurahi.
Jifurahi zipate keja kasi chafu. Na kweli.
So guys, lunch tulikula githeri and avocado. Hii ni ya Sidi mwenye alibakisha kumaliza yake. So sasa hapa tunakula spaghetti, maharagwe na tumebeba salad ya 65 quarter. So guys, ni kung'ang'ana na maisha venye iko. One day lazima itakuwa poa. Lazima ndabuy tena mtungi venye niko na buy. Ni kuaminia tu guys, pia gas ndio hii ilijazwa, tulishajaza. Ni God siku zote. Si hakuna kwenda kwa hoteli, kwa tunaenda kwa hoteli kula food, but sai ni kwa nyumba. Jamal pia sikie fine. Yes, nimewadisia majale. Majale tupu. JJ yangu na ya Sidi. Karibu kumada naingia kwa viatu. Guys, yana shalongi sasa. Nzuri maji iko. Ndio tunadai. Bado nalipa rent. Si ya mita kaa kuna. Ndio nalipa. Kwa apartment.
Kwa apartment.
Kwa apartment kwa tuna save. Wabli.
Unacheza.
Ndiko tunatumia hiyo ndio.
Nilete mama.
Sawa. Tunatumia prof. But zimeisha, ndio ya mwisho. Sawa.
Sawa.
That's the last one. So guys, kuna hizi.
Unajua kusafisha hapa kwa hii beshen ni useless.
Kuna hizi. Kusoka hapo.
Kwa hii beshen zimepasuka.
Ah, zisoki zidai kusoka, si ndio?
Eh.
Guys, tuko na beshen tu moja ni mulanda.
Hii ingine tumeiba juu ilikuwa tu hapa juu.
Hii ni ya mtu tumechukua ilikuwa tu hapa juu. Kuna haka ni kajeje baby nimekuongeza na hii short yangu.
Usiweke hapa.
Ah, sawa. Hizi longi hadi mimi nufua tu hivyo nikijifulia kwa floor. Yuko lazima niweke hapo nisugue na brush. Juu kufua na mkono ni ngumu, kusugua na mkono. We. Bulanda. So hizi za JJ kaa hii amekanaga nayo kuinja lazima utasoak. Na sasa shida besheni yetu ndio tukisoak. Sasa kwa roja ya pili.
Ya mwisho.
Ile ya mwisho. Ya pili ushafua, kwa hivyo nimekaa sana kwa keja. Nimefua haraka haraka ndio namalizia. At least tunasema kwa nyumba tupikie spaghetti and maharagwe, my favorite food. Na si ndo alinionyesha hiyo food, ndio alinipikia mara ya kwanza hivyo. Nilijua na yeye. Nipe yogurt. Nipe hii. Nipe yogurt, sitaki nipe yogurt. Je, nipe yogurt. Je, nipe yogurt. Ah! Amebonda sawa, kunywa yogurt basi. Jama na bambika ka yogurt kake hapo tunambaia asikie poa. Ndio baba? Ni tamu? Ni tamu? Ni tamu? Ni tamu, si ndio?
Maji imejaa.
Kunywa yako. So guys, kutoka nenda kwa Obina anipatia hizi viatu sijaiosha hizi. Hizi ma bike. Sijaiosha.
Hey, aibu.
Leo ndo nimeosha siku ya kwanza. Zikuwe safi, but niko na zingine pia sijui hizi zinaitwaje. Hizi ndo za mwisho, nafua tu hizi mbili pekee. Nimalize, side mashamba za kufua nguo. Sasa bado tuende kuanika, si ndio side?
Eh.
Tuende kuanika huko rooftop. So guys, leo bado tunaonyesha venye rooftop kunakaa. So guys, tulieni hapo tu.
Nishaenda kuanika jacket though.
Okay.
Yeah.
Ulijitambua ukaenda peke yako, hukuogopa.
Wa, nakwambia nimeogopa, nimetoka huko juu karibu nianguke.
Unaogopa upatane na mtu.
Mtu mrefu.
Mtu mrefu, bahati yako. So guys, nishafua viatu ndio hizo Nike bike air, cheki bike air. Hizo ndo la kali sana, si za hivi hivi. So guys, ndola zangu ndio hizo ziko safi. Kesho ni
Ni bike ya, ni bike, Nike ya bike.
Nike ya bike, si ndio? So kuna tumshipi nishatufua pia. Juzi nimestuka kuwa na shule ya Khaligraph Jones viatu karibu bob sijui 10. Na mimi niko na tu mbwekse.
Whoa, yes.
Pia mimi itabidi nikuwe msanii vile naona sasa.
Usijali.
Hebu nidandie karia.
Hizi nguo ziko kwa beshen nazimwaga hapo, ndio tukienda huko juu rooftop nizibebe kwa mgongo. So hizi nazimwaga hapa zote.
Guys, hizo siwache zikae hapo, ndakusaidia kubeba.
Acha tu nibebe zote once. Tuna tu naye kuanika, never worry babes.
Wa, mgongo wako itavunjika.
Kisha curtain na hii utafuatwa nike kesho, si ndio?
Oh, sawa.
Yeah. Sasa vunjika mgongo nguo. Ingekuwa ni mawe ya 99 ungenisaidia but ya mjengo, but nguo ndabeba tu.
Ya mjengo.
Ile mwai kubwa. So guys, pia ka gas, you are feeling so good.
God is good.
Tunapika. God is good all the time.
One of our fans walitutumia.
Yeah, fan wetu mmoja.
So hadi nyinyi mnaweza katutumia hapo bado. Tuone vitu Kamulu.
Tuende vitu zetu Kamulu. So fan mmoja alitujazia na tukasikia poa. So bado sasa tuende vitu zetu Kamulu. If you are willing to support tuende vitu Kamulu, utasikia poa. Pia curtain tumechange tukiweka hiyo kwanza, ndio tuweke ile nyingine yenye imefuliwa.
Unaona majirani wako na appetite ya window.
Naona kadogo majirani mbaya. So guys, pia keep it locked. Ndaonyesha tu kidogo Sidema akipika spaghetti kidogo tu. So guys, it's time to wash our vyombo, zikwangi mingi.
Utensils.
Utensils zingine ziko Kamulu. So our utensils are so kidogo. But tutaendea tu. Ndio maana tunawaambia mnata support tuende vitu zetu Kamulu zote hadi kiti, vyombo zote. Turudi vile tulikuwa kitambo.
Nasikia baridi.
Pole my girl. Kuna baridi. Unaona?
Basi nimefika.
Pole. This ni kile kwa genje.
Leo tunaenda kuanika nguo after kuosha nini vyombo. Nimebeba kaka kikombe. Niombe chumvi cause chumvi imeisha. Na ni saa 4. Duka sasa zimefungwa. So huku ndio rooftop guys, as you can see, ndo mnati. Na hii nini yake.
Tuandika hapa ama huko?
Guy, hata acha niombe, uko na chumvi?
Chumvi.
Unisaidie.
Wapi hapa tuandike?
Acha nikuje. Asante. So ndo wewe mnati anaanika manguo. Holela holela bila hadi kunini kugeuza.
Olela olela tu.
Hata heri ningegeuza nikikamua, lakini kwa nimechoka guys, my back is aching me. Na kama wenye wanajua nimekuwa nikiumwa na fibroids for the past 2 weeks. I need to go to the hospital
Sorry baby.
soon.
You'll get better soon.
So mnataka kataa kutuweke manguo kwa besheni.
Ni juu ni mbali kutoka huko hivyo chini hadi hapa.
Wacheni niache kurecord nimsaidie. Na unajua kamba si yetu guys. Hadi jacket nimeanika huko, acha niwaonyeshe. Sipendi kuanika jacket juu ya kamba juu ya kukatika. So nikaamua kuanika hapa juu. Juu ya tank. Ndio hadi zichapwe na jua. Haya haya, acha nisaidie mnati. Nilisahau. Geuza juu ni trouser. Haya.
So guys, ndizo nguo tushakuja kuanika zote, ndio hizo hapo. Ndio kitambaa yetu naibeba niende nayo. Si Dema amenisaidia, tumeanika si wote. So till tomorrow, inshallah zikikauka tukuje tuanue. So guys, keep it locked. Vlog ni kila siku. Sorry kwa jana na juzi tukupost, but ni kila siku kutoka leo. So guys, keep it locked. Acha tuende kwa nyumba sasa. Hii shuka pia tutaifua kesho. Si demo ataifua, si tutafua, si demo atafua.
So guys, in ndio nini ya spaghetti, maji ya spaghetti, I added some salt there and I was adding salt nikuuliza mnati. Mnati wewe umekumbuka nyanya na kitunguu?
Guys, nilikuwa nimesahau nyanya na kitunguu.
Daddy amekuja.
Bahati, ungepata kumefungwa sijui ungefanya.
Daddy.
Spaghetti bado zinaiva guys. Daddy,
Umeenda haraka?
ndio nimerudi.
So as the spaghetti is ready, make sure that you cut onions. Mimi nilikuwa nimetumia the same sufuria yenye nilikuwa nimetumia kupika nayo spaghetti. That's why nimeweka spaghetti kando kwa hot pot, and I always cut onions juu Ndio hiyo aroma ya kitunguu ibaki kwa spaghetti. I don't know why, but I really like it. So nikaongeza hapo oil. Kumbuka kupika spaghetti na maragwe because maragwe inakuanga thick. Make sure that unaweka hiyo oil around, na unaweka mingi, unaweka around the sufuria ndio spaghetti isi stick kwa hiyo sufuria ianze kukaa sticky sticky. Utaona tu results. So nikaweka hapo mafuta mingi ya spaghetti. I've been watching the Pasta Queen on Instagram na acha nikwambia, nikiwatch huyo mama I just feel like I feel hungry, kitu ya kwanza. Secondly, I feel like I don't know how to cook. Wa anakuanga na types mingi za spaghetti. If you don't know her, go watch her. Her name is the Pasta Queen. Wa oh, mama hapana, she's Spanish or French, I think. So hapa nilikuwa nimeongeza Royco cube on top of those three tomatoes and make sure that umeongeza kamaji kadogo. Acha niwaonyeshe hata niliweka kamaji kadogo guys, si maji mingi, kadogo tu to make sure that hiyo nini iko thick. So add salt and Royco cube, then add your water, but first mix, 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 then add your water juu. Ukishaongeza maji juu itakaa smart, nakwambia inatokanga this thick consistency, mostly because of the Royco cube. I don't know why, but hadi ukipika na curry powder or something ama black pepper ama this hizi mapowder tu zitokea this thick consistency. So bado nilikuwa na nini hapo kando kando, nilikuwa naweka hapo kando kando because of the spaghetti inakuja, so I didn't want it ianze ku like kushikana hapo kwa nini, kwa sufuria. I don't like it. So juu ni nyanya, siku hizi hakuna manyanya, zingine ni mbichi, nikaanza kubonda bonda, so inafaa kukaa hivyo. Unaona hakuna manyanya mingi, and God akini bless nitanunua grater. So add your beans, add some water, don't mix, add your beans, add some water, add spaghetti on top of that, sawa? Then mix sasa zote. Hiyo spaghetti imeangukaje? Imeangukaje walai? Okay, then after sasa adding the beans, mix sasa zote together. It helps to make sure the spaghetti hadi imepata hiyo sauce. So unaona what I was talking about? So hadi venye spaghetti imeshika hiyo sauce vizuri, so inasaidianga hiyo spaghetti ipate hiyo sauce also, not just the beans but also the spaghetti, because the main goal here is to make the spaghetti taste nice.
Onyesha tu vile unakula. So guys, as you can see, chakula cha hapo kwa karibu kuisha. And yes, anajikulishanga, apendangi hadi mtu akimkulisha. Go.
So mimi nimechoka. I am exhausted, very exhausted. I have no more words to say, but thank you for watching this video mpaka imefika full. Don't forget to share this video to your friends. And so guys, I am exhausted. I just want to take a shower, then go sleep. But hapa chini sasa pameanza kukua baridi. Hii nyumba inaingiza baridi ile kabisa, mostly juu kunanyesha, so mattress inashika baridi, na tukienda kuanika watu wanatuangalia tunakojonga kwa mattress. Anyways, so the food was delicious as always. All I want to say is make sure that you share, comment, share the video to your friends and family, and don't forget our goal ni 50K subscribers. 50K, like goal yetu ya sahi. Najua tunaweza fika hiyo 50K tukiwa serious. Goal yetu ya sahi ni 50K. But goal yetu ile kabisa ni a million subscribers. But kwanza to make sure tumefikisha hiyo 50K subscribers pole pole, lazima tutafika. And guys, we only need like 3K. Hata si like we only need 3000 to remove our things from Kamulu. So if somebody there can support us today, tuziende kesho, tumewekewa deadline ama zitatupwa nje, because ilikuwa tulipie, tulikuwa tumelipia hiyo nyumba yenye walikuwa wamenini last month on February. So tujalipia March na April. Tukawaambia tutalipia tu 1500 yote tukizikujia. So tuko May, wanataka kuzitupa nje ya the house yenye walikuwa wametuwekea, zikae nje ziibiwe. And you know we can't argue with them because it's their plot. Anyways, if somebody can help us there with 3K, we go for the things tomorrow. We will truly appreciate. Our number will be right there kwa comments or tutaweka hapo kwa bio. The name of the M-Pesa is John Kilungu. So support us guys, muone tukiendea vitu zetu, tulete vitu zetu back home. And as we have made the house clean, they'll be back home soon. All I can say is bye.